Kutoka 23 mstari wa 13.
Yaangalieni hayo yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala yasisikizwe kutoka kinywani mwako.
Kwa hivyo Muumba wetu anatuambia tuangalie yale yote aliyotuagiza, wala tusisikike tukitaja majina ya miungu mingine katika vinywa vyetu. Hivyo wapendwa, tumeweza kuona kwamba hatufai kutaja majina ya miungu mingine, na kutaja majina ya miungu mingine tumeona imekuwa ni mpango ya yule mwovu kwa muda mrefu ya kuweza kusahaulisha watu jina. Na hivyo kama jinsi tunavyofahamu, kunalo jina la Muumba wetu ambalo watu wengi wamekuwa wakisema halifai kutajwa kwa sababu wanasema ni ineffable ama halitamkiki, kwa sababu katika lugha ya Kiebrania kunayo herufi Y ama Yud, H ama Hey, Vav ambaye ndiyo Waw, W na H. Kwa hivyo hilo ndilo jina ambalo Muumba wetu alimpatia Musa wakati Musa alimuuliza nitaenda kusema ni nani amenituma. Kwa hivyo akapatiwa YHWH ama Yod Hey Waw Hey. Kwa hivyo wapendwa, tunaona pale kwamba hilo jina halikufurahiwa na watu wa mataifa, halikufurahiwa na hata wale waasi, kwa sababu yeye ni moto ulao, na wangeweza kutaja hilo jina bila kuwa makini, wangeweza kutokewa na mabaya. Hivyo wapendwa, hilo jina ningependa kukueleza kwamba katika herufi za Kiebrania ya kitambo, sio kwa jina hilo peke yake, bali kwa maneno yao yote hawakukuwa na vowels. Walikuwa wakitamka kulingana na jinsi walikuwa wamewezeshwa na hekima kuu ambayo Muumba wetu aliwapatia, na hivyo wakaweza kupata vowels ili waweze kufunza na wale watu wengine ambao walitamani kufunzwa au kujua lugha hiyo ya Kiebrania. Hivyo hilo jina la Muumba wetu linatamkika si kama jinsi waandishi walisema kwamba hilo jina ni ineffable. Tuliona katika katekizimu ya Katoliki paragraph ya 209 wakisema kwamba katika utafsiri wa maandiko kutoka katika lugha ya Kiebrania hadi Kigiriki waliweza kubadili jina la Muumba wetu na wakaeka jina Bwana. Na hivyo wakati unasikia tukisoma maandiko, tukipata mahali wamesema Bwana, tunajua hapo ni kwa yule muasi au yule mpinga sheria ama yule mpinga Masihi. Kwa hivyo hatutaungana na wale kuweza kufanya makosa mbele za Muumba wetu, kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari ni wa 17 Muumba wetu anatueleza vipi? Ufunuo 22 mstari wa 17, usiongeze neno.
Ufunuo 22.
Ufunuo ni 22. Subiri nikupatie aya. Ufunuo 22 kuanzia mstari wa 18 na 19.
Namshuhudia kila mtu ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Yahweh atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Yahweh atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Kwa hivyo tunaona Mwokozi wetu anasema kwamba kila mtu asikiaye maneno ya unabii katika kitabu hiki asiongeze ama kupunguza jambo lolote katika maneno ya Muumba wetu, kwa sababu kunayo hukumu kwa mtu ambaye atajaribu kubadili neno la Muumba wetu. Na hivyo wapendwa, hatuwezi kushikamana na wale ambao waligeuza maneno ya Muumba wetu. Kama ni jina lake akaweza kuagiza liandikwe katika neno lake, litajwe na litukuzwe. Wale manabii wa uongo wakakuja na kuondoa. Hatuwezi kuungana nao, lakini sisi tutataja hilo jina na kuliheshimu na kulitumikia hata ikiwa ni kwa machungu. Katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 10 tunaona Yakobo anatuelezwa ya kwamba tuchukue mfano wa manabii ambao walikuwa wakitaja jina la Muumba wetu, kama Yeremia, jinsi tumeona alikuwa akitaja jina la Muumba wetu na anashtakiwa na anaonekana ni kana kwamba yeye anapingana na maneno ya wazee. Hebu nisome hicho kitabu kimoja alafu nikaribishe swali lingine. Yakobo 5 mstari wa 10 inatueleza, ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Yahweh wawe mfano wa kustahimili mabaya. Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Yahweh, ya kwamba Yahweh ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Kwa hivyo kama jinsi tumeona, tuwe watu wenye kuvumilia na kutaja hata kama watu hawataki kuelezwa neno la Muumba wetu. Swali lingine mpendwa.
Swali la pili, Kwa nini wanawake wa hii kusanyiko wamefunika kichwa?
Ndiyo. Swali nzuri. Kwa nini wanawake au wanadada hufunika kichwa? Tusomee katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 10.
Korintho
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 10.
11 mstari ya 10 kasema,
Ndiyo. Ukitaka unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza, lakini sana sana ningependa tusome mstari wa 10 ili tuweze kuelewa.
Kwa hivyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika.
Kwa hivyo neno la Mungu wetu linatueleza ya kwamba imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Kwa hivyo kila mwanamke au kila mtu wa jinsia ama mwanadada tunaelezwa kwamba anafaa kuwa na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa njia ya kufunika kichwa chake. Kwa hivyo kwa ajili ya malaika, bali si kwa ajili ya mwanaume tu. Ingawa Muumba wetu anatueleza ni vyema mwanamke akiwa mtu mnyenyekevu kwa na mtiifu. Lakini hapa tunaona ni kwa ajili ya malaika. Tungeingia zaidi tungeona kwamba muumba wetu anasema yeye kwamba muumba wako ni mume wako. Kwa hivyo tujifunze kwamba kila jambo tunalofanya ambalo limeagizwa na muumba wetu ni kwa minajili ya kumtii muumba wetu, bali si kwa kutii wanadamu.
Swali lingine,
Ndiyo,
siku ya Sabato inaanza lini?
siku ya Sabato inaanza lini? Kujibu na kitabu cha Walawi 23 mstari wa 32. Walawi 23 mstari wa 32 ikasema vipi?
Walawi
23 mstari wa 32.
32 kasema, itakuwa kwenu Sabato ya kustarehe kabisa,
Ndiyo, itakuwa Sabato ya kustarehe kabisa,
nanyi mtazitesa nafsi zenu
mtazitesa nafsi zenu
siku ya kenda ya mwezi,
siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni,
wakati wa jioni. Tangu jioni hata jioni
tangu jioni hata jioni
mtaishika hiyo Sabato yenu.
mtaishika hiyo Sabato yenu. Kwa hivyo tumeona kwamba katika sikukuu za muumba wetu kunazo Sabato pia ambazo watu wa muumba wetu wanaelezwa wawe wakipumzika tangu jioni hata jioni. Na hata Sabato ya kila wiki tunaona kwamba Sabato huanza jioni na kuisha jioni. Hivyo siku haiishi saa 6 ya usiku ama midnight. Hebu tuone katika neno la muumba wetu katika kitabu cha Mwanzo, siku inaanza lini ama inaanza saa ngapi? Mwanzo 1, tusome mstari wa ngapi kwanza? Tuanze mstari wa 5. Mstari wa 5 ikasema vipi?
Tano ikasema, Yahweh akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Ndiyo,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
ikawa jioni ikawa asubuhi, siku moja. Mstari wa 8, baada ya uumbaji wa siku wa pili,
Yahweh akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
siku ya pili. Kwa hivyo ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya pili. Mstari wa 13 pia, alipoumba kila kitu akasema yote yamekwisha, ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya tatu. Kwa hivyo tunaona katika kalenda au katika majira ya muumba wetu, siku huanza jioni na kuisha jioni iliyofuatia. Kwa hivyo Sabato huanza jioni na kuisha jioni. Ni Sabato ya kustarehe kabisa. Haufai kujishughulisha na vitu za wiki hiyo ingine ama mambo ya kujisumbua, bali ni siku ya kustarehe kabisa. Lakini kama jinsi tulinenewa katika kitabu cha Danieli 7:25, kulikuja na ufalme wa Kirumi ukaweza kubadilisha majira, na tukaona kwamba siku inaisha saa 6 ya usiku. Na hivyo wengine wanasema kwamba siku zao huanza katikati ya usiku, lakini hiyo si kweli. Nafikiri swali lako limejibiwa vyema.
Iko sawa,
Asante. Kama unalo swali lingine?
niko nalo.
Ndiyo.
Kwa nini kanisa yenu haina msalaba?
Kwa nini kusanyiko letu halina msalaba? Kwa hivyo hapo nitakujibu. Katika amri ya pili, Muumba wetu anatueleza tusijitengenezee sanamu ya mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho majini au kilicho mbinguni, chini duniani. Hivyo misalaba tunafahamu kwamba ni sanamu ili kuonyesha ishara fulani, lakini Muumba wetu anasema hapendi tukaweze kufananisha kitu chochote. Kwa hivyo tunajua kwamba Mwokozi wetu hakuweza kusulubishwa na hizi misalaba ambazo tunaona watu wanarembesha nazo makanisa zao, bali yeye aliangikwa mtini. Ni ilikuwa kawaida katika Wayahudi kuweza kumwangika mtu ambaye hakukuwa anaendanisha na maneno yao katika mti. Na hivyo Mwokozi wetu kama jinsi tunavyofahamu aliweza kuangikwa na watu wake wenyewe.
Swali lingine.
Hebu nitakujibu kwanza na andiko katika kitabu
Ni Leviticus.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 22, tunaona kwamba akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Yahweh. Usije ukatie unajisi katika nchi yako akupaye Yahweh Muumba wako iwe urithi wako. Kwa hivyo tunaona kwamba wana wa Israeli walikuwa wameruhusiwa, mtu akitenda dhambi fulani anaweza kuuawa kulingana na sheria ya Walawi. Na hivyo huyo mtu mzoga wake haungekaa mtini au kulala pale usiku ionekane siku hiyo ingine, kwa sababu yule mtu amelaaniwa, na akilaaniwa anaweza kutia unajisi ama kuacha laana. Laana yake inaweza kutia unajisi mji wote. Kwa hivyo mahali popote utaona msalaba ambayo watu wanajitengenezea, ufahamu kwamba huo mji umetiwa unajisi kwa sababu watu wale wameasi sheria za Muumba wetu na kujiwekea sanamu za kuchonga, na pia zingine ni za kutengenezwa kwa mali za dhamani sana. Kwa hivyo sisi hatuweki misalaba, hatuna ishara yoyote. Ishara yetu ni amri za Muumba wetu. Nafikiri swali lako limejibika, na kama halijajibika ningeomba useme tuweze kufafanua zaidi.
Imejibiwa.
Kama una swali lingine ama kuna mwingine ana swali, hiyo ni nafasi ya maswali, karibu.
Nafikiri kama hakuna swali tunaweza kutamatishia hapo. Asante sana kwa muda wa maswali. Kama mtu ambaye unatusikiliza kule nje pia unaweza kuwa na maswali, tunakukaribisha katika kikao hiki. Tuko hapa hadi siku ya Sabato jioni, ambapo tuko tayari kusemezana nawe katika maswali yote ambayo utakuwa nayo, ili ukaweze kuridhika na kufafanukiwa na jambo lolote ambalo linakutatiza. Muumba wetu akazidi kuwabariki.
Asante sana.